Yesu. Mlete hapa, mlete hapa. Tunataka tutengue ndoa hizo. Tunataka tutengue ndoa hizo za majini mahaba na wanadamu. Kila jini aliyekuoa, kila jini uliyemuoa, leo tunataka tutengue ndoa hizo. Mlete hapa. Kila ndoa na majini ninatengua kuanzia sasa, zilizokufukuzisha na mume wako, zilizomfanya mume wako akae mbali na wewe, kila ndoa zilizotumwa zilizokufunganisha, kuanzia leo nimezitengua kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amka binti yangu, amka, sema asante Yesu. Sema, niangalie mimi, sema asante Yesu kwa kunisaidia.
Asante Yesu Kwa kunisaidia.
Fungua macho yako, relax. Ulikuwa ukilala unaota ndoto gani?
Nafanya mapenzi na mwanaume.
Unafanya mapenzi na mwanaume ukiwa umelala.
Ndiyo.
Huyu mwanaume yukoje?
Ilikuwa inanijia picha kama mume wangu niliokuwa nikiishi naye.
Anakuja picha kama mume wako ulikuwa ukiishi naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Kwa muda gani?
Toka nilipoanza mahusiano.
Toka ulipoanza mahusiano na nani?
Na mume wangu niliozaa naye.
Na mume wako uliozaa naye.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi mume wako ndo amekuacha.
Ndiyo.
Mmeachana.
Ndiyo.
Ndio ukawa unaota hizo ndoto za mapenzi.
Ndiyo, nilikuwa naota ndoto za mapenzi.
Unaota ndoto za mapenzi.
Ndiyo.
Sasa kwa nini anaota ndoto za mapenzi? Kwa sababu unapokuwa, Biblia inasema aliongwa na kahaba ni mwili mmoja naye, aliongwa na Bwana ni roho moja naye. Anapokutana kimapenzi na mwanamume ama mwanamume wa rohoni ama mwanamke, maana yake unajiungamanisha naye. Kuna cha kwako, kuna cha kwake anakuachia wewe, na kuna cha kwako anakichukua. Sasa kuna watu wengi ambao hizi ndoto zinawapata wakiwa tu tayari kuna baraka mbele, labda ameahidiwa kazi ama ameahidiwa kitu fulani kizuri, anapolala anaota kutana kimapenzi na mwanamume ama mwanamke. Kwa hiyo kuna cha kwako anakichukua na kuna cha kwake anakuachia. Sasa leo ninatangaza kutoka kwenye madhabahu, yeyote ambaye amefunga ndoa na mwanaume wa rohoni, iwe mizimu, iwe majini mahaba, iwe wachawi, leo lazima ukuachie kwa jina la Yesu. Binti yangu, Yesu amekufungua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe. Amen. Sema asante Yesu.
Asante.
Nenda ukakae. Sasa kuna ndoa za aina tatu. Kuna ndoa mtu anafunga na majini, kuna ndoa mtu anafunga na wachawi, na kuna ndoa mtu anafunga na mizimu ya kwao. Kuna ndoa mtu anafunga na majini, kuna ndoa mtu anafunga na wachawi, kuna ndoa mtu anafunga na mizimu ya kwao. Na huyu mtu anaweza akazaa rohoni, na huyu mtu rohoni, mwilini anatambulika mke wa mtu. Na ndio maana kuna binti kabisa ni binti, lakini wanaokufuata ni waume za watu. Ndio wanaokufuata wewe kutaka mahusiano ni waume za watu. Lakini kazi haya majini ama hizi ndoa ni kuvuruga mahusiano ama kuvuruga tumbo usipate watoto. Leo ninaagiza pete ya ndoa. Huyu dada anavua pete, vua pete hiyo. Enyi mashetani na majini, vua pete, vua. Haya, haya, ondoka. Haya, anza kuondoka, toka, nenda kuzimu, kuzimu moja kwa moja, toka kwa mume wake, toka kwake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukazae. Ndoa na majini imekatika tangu leo, pete zimevuka. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ulikuwa ukilala unaota ndoto unakutana na nani?
Nilikuwa naota nafunga ndoa.
Unafunga ndoa?
Ndio.
Mara kwa mara unaota unafunga ndoa?
Nafunga ndoa na mtu ambaye simjui.
Na mtu ambaye humjui.
Ndio.
Huyu mtu yukoje?
Yaani naota saa nyingine naona kama mtumishi wa Mungu.
Kama mtumishi, sio mtumishi. Shetani huyo.